Yes, karibu sana ndani ya Mkento Online kusogezea taarifa kubwa zaidi za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri hapa nyumbani Tanzania, lakini kunako uga mbalimbali wa michezo kimataifa. Na kubwa zaidi ni kushukuru kwa ambaye tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe Mkento Online, lakini kwa ambaye bado hujaweza kusubscribe ni wakati wako mzuri zaidi wa kujiunga nasi kwa kusubscribe, kwa sababu yapo mengi sana ya kimichezo ambayo utakuwa unayapata kutoka hapa nyumbani Tanzania kama nilivyokuambia awali na kimataifa. Na kubwa zaidi pia tunafahamu kile ambacho kinaendelea kunako klabu ya Young Africans, Dar es Salaam Young Africans ama unaweza kuita Yanga, wananchi hawa ambao wanapatikana kunako mitaa ya Twiga na Jangwani pale jijini Dar es Salaam. Mpaka sasa tunafahamu wapo kule nchini Afrika Kusini wakiwafuata Mamelodi Sundowns ama unaweza kuwaita wazee wa Masandawana ambao wanapatikana kule nchini Afrika ya Kusini, ambapo tunafahamu pia wote mchezo wa awali Young Africans walitoka suluhu ya kutokufungana dhidi ya Mamelodi Sundowns ya pale Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Lakini kubwa zaidi mchezo huo ulimalizika kwa baadhi ya wachezaji wa Young Africans kutokuwepo wachezaji tegemezi, ambapo tunamzungumzia Khalid Aucho Doctor, ambaye kimsingi ni mchezaji ambaye anacheza kunako nambari 6, kiungo mkabaji kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pamoja naye Yao Yao Kouassi Attohoula ambaye kimsingi anacheza kunako nafasi ya ulinzi wa kulia kunako klabu ya Young Africans ama Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Pacome Zouzoua, mzee wa Bricha kuwepo kunako klabu ya Young Africans, ambapo kimsingi huyu ni mchezaji ambaye ni wa kutegemewa sana kunako klabu ya Young Africans, na yapo mengi sana makubwa ambayo amekwisha kuyafanya mpaka hivi sasa. Na katika mchezo uliopita kunako jiji la Dar es Salaam, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezaji huyo hakuwepo, hivyo basi kupelekea watu kuwa na wasiwasi kwelikweli nani atacheza katika nafasi hiyo. Lakini wachezaji wa Young Africans walicheza kwa ubora mkubwa sana na hatimaye waliweza kutoa suluhu dhidi ya timu ambayo ina uwekezaji mkubwa zaidi kunako bara hili la Afrika. Tuzungumzia Mamelodi Sundowns ambayo inapatikana pale nchini Afrika Kusini, ikiwa na wachezaji wakubwa kama kina Marcelo Allende ambao kimsingi wao ni wachezaji wakubwa zaidi. Mchezaji huyu ambaye ni ghali zaidi kunako kikosi hicho cha Mamelodi Sundowns Masandawana, ambapo kimsingi alinunuliwa kunako nchi ile ya Chile akiwa na thamani ya takribani bilioni 6 za Kitanzania. Mchezaji huyu ambaye hucheza nambari 6 ama nafasi ya kiungo nambari 6 kunako kikosi hicho. Lakini habari nzuri ni kwamba tunaona mazoezi ambayo Young Africans wameanza kuyafanya kwa hivi sasa wakiwa pale nchini Afrika ya Kusini. Tayari wameshakwisha kuanza mazoezi mara baada tu ya kutua hapo siku ya jana mapema kabisa, na tayari moja kati ya wachezaji ambao wameanza kuonekana katika mazoezi ya Young Africans ni pamoja na wachezaji ambao kimsingi hawakuonekana katika mchezo uliopita uliopigwa pale katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kunako mazoezi ya Young Africans ni pamoja na Khalid Aucho, dokta wa mpira huyu ambaye ni raia wa pale nchini Uganda. Ameonekana akiwa katika mazoezi. Moja kati ya matumaini ambayo wananchi wameanza kuyapata ni hayo ya wachezaji hao muhimu kabisa katika kikosi chao cha Young Africans kuanza kuonekana kufanya kazi. Lakini miongoni mwa wachezaji wengine ambao wameweza kuonekana ni pamoja na Pacome Zouzoua, wengi wanaweza kumuita Zidane huyu hapa nchini Ivory Coast. Mchezaji huyu pia naye ameweza kuonekana kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huo, katika mazoezi haya ambayo yanafanyika pale nchini Afrika ya Kusini, katika mchezo ambao utakuwa na marudiano kunako kesho majira ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, lakini kwa saa za Afrika Kusini pia itakuwa na majira ya saa 2 hivi na madakika, ambapo mchezo huo utakuwa unachezwa mkondo wa mrudiano, ambapo kimsingi mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanakosekana ni pamoja na Pacome Zouzoua pamoja naye Khalid Aucho. Sasa wanaonekana wako tayari kwa ajili ya mchezo ambao utachezwa hapo kesho mnamo Aprili 5, 2024. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mkento Online kwa sababu yako mengi sana ya kukusogezea hapa, lakini kubwa zaidi, jitahidi uweze kuungana nasi kwa kusubscribe, bonyeza maneno hayo mekundu hapo au meusi ambayo ameandikwa subscribe, moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali.